Siku ambayo mnazungumza na waandishi wa habari ni kipindi ambacho timu iko mapumziko kupisha FIFA break.
Timu si ina train.
Ina train, lakini hakuna michezo ya ligi kuu NBC.
Okay.
Mko kwenye mna mchezo ambao unafuata ni tarehe 19 dhidi ya Simba. Zungumza na mashabiki wa Young Africans, kipindi kama hichi nini ambacho huwa kinafanyika?
Ah, wewe kujiandaa. Kwa ninavyokujua Diego haliwezi kuwa swala la kwanza.
Twende kaka.
Umenijaza. Bwana, tuna mapumziko hapa fupi kwa sababu ligi imesimama kwa sababu ya kalenda ya mechi za timu za taifa, na mapumziko hayo yamekwenda kuathiri tu ligi, lakini hayajatengeneza athari yoyote kwenye maendeleo ya timu yetu, kwa sababu timu bado inaendelea na mazoezi, na kama mnavyoona leo hapa Gymkhana tulikuwa na session ya gym na jioni tutakuwa na session nyingine ya kwenye pitch. Sisi Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo wachezaji wake wengi wameitwa kwenye timu za taifa, timu mbalimbali za taifa barani Afrika. Kwa hiyo wao waliobakia wanaendelea na session zao, na tunaamini wale ambao wamebakia watamefanya maandalizi mazuri, na wale ambao wapo kwenye timu za taifa, sisi kama wanachama na mashabiki wa Young Africans, cha kwanza ni kuwaombea dua wachezaji wetu wasipate majeraha yoyote kwenye kambi ya timu ya taifa. Hakuna kitu kinakata moto kweli kweli kama mchezaji ambaye anatoka mzima kwenye club anakwenda majukumu ya timu ya taifa anakwenda kupata injury. Ni kitu ambacho huwa kinakata moto kweli kweli, lakini kwa sababu hawa wachezaji wanatakiwa watumikie mataifa yao na pengine kwenye mataifa wapo mataifa yetu, hatuna cha kufanya zaidi ya kuombea dua wafanye vizuri na wa Mungu waepushe na majeraha, warudi wakiwa salama, waje waungane na wenzao, waendelee kuipambania klabu yetu. Hilo ndiyo neno langu la kwanza kwa mashabiki na ndiyo neno muhimu. Sasa hivi ni kipindi cha kuwaombea sana dua wachezaji wetu, Mungu awaepushe na majeraha kwenye majukumu yao ya timu ya taifa, warudi, dua ziendelee, tukatane pamoja, tutengeneze timu kwa ajili ya kupambania Young Africans.
Baada ya FIFA break, ratiba mliokuwa nayo ni dabi tarehe 19. Mchezo wa mwisho ni tarehe 15 wa timu ya taifa. Na hapo ndipo wachezaji watakapoanza kurejea kambini.
Yeah.
Na takriban siku 3 kama sio 2 kujiandaa na mchezo mkubwa Afrika nzima. Hii kwenu imewapa shida kwa namna ambavyo mmepanga ratiba zenu na wachezaji kurudi na maandalizi ya mwalimu?
Hii imekaa pande mbili. Waliopanga ratiba sio watu ambao hawajui mpira na sio watu ambao hawafahamu taratibu za mpira. Kila kitu kimepangwa ndani ya taratibu za football na kanuni zake na maelekezo yake. Football inasema mchezaji anatakiwa apishane masaa 70 na ngapi? 2, kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine. Kwa hiyo kama ziko siku 3 mpaka 4, maana yake kanuni ipo pale pale. Changamoto kubwa ambayo watu huwa wanaisemea wachezaji ni kusafiri, kupata ile fatigue. Mchezaji labda anakuta mechi ya mwisho anacheza, let's say anacheza labda Mauritania au anacheza labda Libya. Ukiangalia connection ya ndege kwa jiografia ya Afrika, huyu player inabidi akae njiani kwa siku 2. Atoke pale a connect ndege labda aende Uturuki, akae labda masaa 10, 15, masaa 20 wakati mwingine, alafu ndio apate na siku nyingine arudi huku. Kwa hiyo kwa jiografia ya Afrika iko changamoto ambayo huwa inazalisha fatigue kwa wachezaji. Mchoko tunasema, player anakuja anakuwa na mchoko wa safari, alafu anatakiwa ajiandae na mechi kubwa. Kwa kuwa jambo hili linafahamika na sisi kama club, idara yetu ya fitness imekuwa ikifanya mawasiliano ya karibu na wachezaji wote kuhakikisha wanalinda miili yao, na tunaangalia njia zote rahisi na nzuri kuhakikisha wachezaji hao wanarudi salama na wanakuja kuitumikia klabu yetu wakiwa wako fit, tupate matokeo mazuri. Mchezo huo kama ulivyosema ni mchezo mkubwa barani Afrika, mchezo ambao Cameroon, Ivory Coast, sijui Togo, sijui Mali, kokote huku ambako wanajua kuhusu wachezaji wao ambao wanacheza hapa Tanzania wataanza kuwa macho na kuufuatilia. Kwa hiyo tunaamini standard ya mechi hiyo ndio inatengeneza standard pia ya ligi yetu. Kwa wachezaji wakiwa fit, hawana majeraha, wataperform vizuri na ligi yetu itakuwa na mchezo mkubwa barani Afrika.
Ali ukiangalia namba ya wachezaji ambao watani zenu wanatoa kwenda national team na nyie mnatoa namba ya wachezaji wengi kwenda national team. Kwa mantiki hiyo ni kwamba nyie mtakuwa na changamoto ya wachezaji kuwahi kufika wengi kuliko watani zenu ambao mnakwenda kukutana nao. Na wao wana wachezaji wengi wapo kambini mpaka sasa tunavyozungumza, wale ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Hii haijawatikisa?
Hapana, na wala sitaki kuizungumzia sana ikaonekana kama ni excuse Yanga tunaitafuta. Ndio maana nimekuelezea kwa mapana yake Nimekupa na mifano yake na nikakwambia nini kama club tunafanya kuhakikisha hawa watu wanafika na wanafika wakiwa wako fit. Mbungi itapigwa tarehe 19 tuseme inshallah, na nyie mtafurahi, wala msiwe na wasiwasi.
Alama tatu zipo.
Wewe subiri tarehe 19 ifike, sio mbali. Ni tunalala tu hapa, tunalala, tunalala, tunaamka, tunakutana nao.
Ile ndoto yako ya kuona jukwaa moja limepungua bado unaendelea kuiota?
Iko pale pale ndugu zangu, iko pale pale. Na yani hizi timu sio kama ndo zinakutana kwa mara ya kwanza msimu huu. Maana nimeona kuna watu wanajiongelesha kana kwamba Yanga ni mpya kwao. Yaani kana kwamba hatujawahi kukutana. Msimu huu ulivyoanza, huu bismillah, msimu huu ulivyoanza tulikutana. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo jipya msimu huu. Yaani watu wasijizime data. Tulikutana hapa wakati tunafungua msimu. Sisi na wao walivyokwenda kujiandaa, walivyojenga timu yao, na sisi tulivyojiandaa, tulivyojenga timu, tulikutana Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sio jambo jipya, ni kiasi cha kutokea pale, kila mtu akafanyie kazi kilichopatikana pale kwa ajili ya maandalizi yajayo.
Ali, baada ya makundi yale kukamilika, ile siku ulisikika ukisema kwamba siku ya tarehe 19 hamna mchezo mgumu, ni mchezo wa kawaida.
Ni kweli, ni kweli kabisa, iko pale pale, na tunawaambia wachezaji hilo kwamba tarehe 19 mnakwenda kucheza dhidi ya Simba.
Bado kauli yako iko vile vile?
Hakuna zawadi nyingine kwenye mchezo huu zaidi ya pointi 3. Yaani msiingie kwenye mihemko, sababu mara nyingi pressure kama hizi za nje ndio zinafanya wachezaji wanacheza nje au zaidi ya wanachojiandaa nacho kwa ajili ya kutaka kuprove. Hakuna kombe la dunia pale, hakuna kombe pale kubwa, ni mechi ya pointi 3 ndio furaha kubwa ya mashabiki. Hata mcheze vipi vizuri vipi, mpige visigino, mpige watu kanzu matobo, kama hamtapata alama 3 mashabiki hawata enjoy. Kwa hiyo tunawaambia wachezaji wetu, mlivyojiandaa na focus ile ile kwenye mechi ya ligi ya KMC, tunataka focus ile ile kwenye kutafuta pointi 3. Tucheze mechi yetu vizuri with no pressure, kwa sababu awadi ni pointi 3. Tukifunga point 3 kwa goli moja tunasema sawa, alhamdulillah. Tukafunga point, tukapata goli 2 kwa point 3 ni sawa. Yaani hakuna pressure yoyote kwamba mchezo huu sasa ni mchezo wa fainali unaoamua ubingwa. Ni mchezo wenye awadi ya pointi 3. Na ndio maana Yanga tumewaambia kwenye mentality hiyo, hatuendi na ile over excitement kwamba bwana dabi, hapana. Tunakwenda tukijua ni mchezo wenye pointi 3. Wanaweza kupishana ugumu hawa wapinzani, lakini kwetu Yanga focus iko pale pale. Tunakwenda kutafuta alama 3. End of the story.
Ali, kuna uwezekano mchezo wa Simba na Yanga unaofuata mkishinda mkawa mmekaa kileleni. Mara ya mwisho inawezekana kama mkishinda mnaweza mkawa mnakaa kileleni.
Tayari
Je, itakuwa ndio safari
bado, kwa sababu Singida Black Stars ana
Mpaka mechi ya JKT.
mkono kimoja?
bado. Sisi hatutaki Singida atoke kileleni kwa sababu ya mtu mwingine. Tunataka iende hivi mpaka sisi na wao tukutane. Yaani ukiangalia vizuri pale juu, Mwenyezi Mungu atujalie kila aliyekuwa juu yetu tukutane naye ndo tuamue. Mbona kama huyu tunacheza tarehe 19 yuko juu yetu pale.
Simba.
Tunakutana naye, tutaamua sisi tunaenda juu yake au tunabaki chini yake. Kwa hata Singida tuwaombee dua, Singida Black Stars wasitatariki wakapoteza mechi mapema, watusubiri. Tunakuja. Tutakutana na sisi na mechi haiko mbali. Na wao tutakutana nao, tutaamua nao kama watakaa pale muda mrefu au sisi tutarudi kwenye nafasi yetu. Ni jambo la muda tu.
Ali, Yanga ndo timu pekee ambayo haijaangusha point kwenye msimu wao.
Na haijaruhusu goli. Point huko mbali shehe. Sema haijaruhusu goli. Point tena.
Kama bingwa mtetezi, ujumbe gani mnautuma msimu huu?
Tuzungumzie goals. Sisi maandalizi ambayo tuliyafanya msimu huu, tulianza kwanza kuongeza ubora wa kikosi chetu, lakini pia tukaboresha zaidi benchi la ufundi. Kuna wataalamu wameongezwa pale, kama mtawaona hapa, tumeongeza wataalamu kidogo pale vitengo vya physio na nini. Lengo ni kuhakikisha yes, tunaongeza standard yetu ya ubingwa kwenye point kutoka mwaka jana, mwaka huu tupate pointi nyingi zaidi, tupunguze idadi ya magoli ambayo tulifungwa na tuongeze idadi ya magoli ambayo tulifunga la season.
Mabonsa bonsa hivi.
Ndio malengo ambayo timu kubwa huwa inayaweka inapokwenda kwenye mashindano. Kwa hiyo na sisi tuna malengo yetu hayo na tunaamini inshallah tutakwenda kuyatimiza msimu huu.
Ya, engineer amesafiri kwenda Ulaya.
Hiyo ilibidi liwe swali la kwanza, ndugu mwandishi. Sina hata hela hapa ningekupa. Sina.
Ya hiyo ina faida gani kwa Yanga?
Tumia hata kwa simu.
Safari yake ina faida gani kwa Yanga kijumla?
Faida yake sio kwa Yanga. Faida yake ni kwa taifa kwa ujumla. Nitakuelezea kidogo. Kinachofanyika kule Ugiriki ni mkutano wa umoja wa vilabu barani Ulaya. Yaani Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona, sijui Manchester City, United, Arsenal, wote hao kwa ukubwa wao Wanakutana sehemu moja kwenda kujadili maendeleo mbalimbali ya football. Mimi mwenyewe nimejifunza vitu vingi kupitia engineer kwa sababu ya nilikuwa nawasiliana, napata hiyo access ya kuongea naye. Unaweza kufikiri mkutano huu ungekuwa sawa na mikutano mingine, yani kujadili sijui nini, sijui kujadili nini, lakini ndani ya mkutano ule pia kuna semina za kimaarifa na kitaaluma zinatolewa. Kwa mfano, kuna watu wamefundisha pale kuhusu namna gani mifumo na mbinu za kimpira barani Ulaya zimekuwa na athari hasi au chanya kwa wachezaji. Sio, yani una mifumo unapanga 4 4 ngapi sijui 3 ngapi ngapi ngapi, wataalamu wamekaa wakaichambua na kuangalia hii mifumo iliyokuja ina faida hasi au chanya kwa wachezaji. Lakini pia kuna mambo pale ya kibiashara, kuna mambo ya kimasoko, kuna mambo ya kihabari ambayo wataalamu wote kutoka Harvard wanasimama wanatoa maoni yao. Wako pale kina Arsene Wenger, wapo pale kina Southgate ambao wanakuja kuelezea pia hata development ya wachezaji imefikia bara la Ulaya. Kwa hiyo kwa Afrika ambao sisi tumetukwa hatua kama mbili tatu nyuma huku, tunatakiwa tujifunze. Na pale unapata access ya moja kwa moja ya kukutana na mtu ambaye anasimamia labda maendeleo. Unasikia labda La Masia inaongoza wa kuproduce talent duniani. Unapata nafasi ya kukutana na huyu anayesimamia hicho kitengo. Hakutana naye Google. Google www.lamasia usome, unakutana naye pale anayehusika na kitengo, unakwenda kumuuliza sasa. Ndio connection na ndio faida ambayo sasa engineer anaipata kuja kuileta kwenye taifa letu. Hapa tuna changamoto hapa ya development, tuna changamoto hapa nyingi za kibiashara, changamoto nyingi hapa za kimasoko. Ukipata elimu maana yake umepiga hatua moja kwenye kutafuta utatuzi wake. Kwa hiyo engineer amekwenda kwa ajili ya kusaidia pia mpira wetu, kwa ajili ya kusaidia pia football ya Afrika, kwa yeye kuchota yale madini kuja kushare na watu wengine. Na uzuri engineer sio mbinafsi. Akisoma ana tabia ya kutoa elimu kwa watu wengine, anawapa na wengine wakafanyie kazi, kwa sababu ni kitu kizuri. Unamchinja nani?
Wewe umeshtuka na kuchinja.
Anaona anafanya hivi.
Unahisi anamaanisha nini?
Kwa engineer akirudi watu wamfuate aje.
Engineer akirudi watu waende wakasome. Mi binafsi namsubiri kwa hamu, iko eneo langu pale la habari, ameniambia wamekuja wataalam pale, of course kutoka Barcelona, kutoka Arsenal ambao wao wanadili na mambo ya digital. Atakwenda kuniletea material, nitazisoma, nitapitia, atanielekeza, nitakwenda kuelekeza na wengine.
Shukrani. Kamwe leo Taifa Stars inacheza kabla.
Ile inaitwa timu ya taifa ya Tanzania. Kama tunaona timu ya taifa ya Tanzania haina hamasa, maana yake sisi wa Tanzania wote tumekosa hamasa na taifa letu. Lile sio jukumu la Ali Shaban Kamwe, sio jukumu la mmoja katika sisi, ni jukumu la wote wenye ndui. Ukishajua wewe ni Mtanzania, ni jukumu lako kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania. Inafanya vibaya, inafanya vipi, ndio ya kwako hiyo, inabidi uisapoti. Kwa hiyo na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, mna jukumu kubwa kweli kweli kwenye hili kuhakikisha siku kama ya leo hii, si ndio bwana? Mngekuwa mnaripoti sana kuhusu timu yetu ya taifa, namna gani Watanzania wajiandae na huo mchezo, tukifikiria pia mchezo wa nyumbani. Yaani hii ni jukumu sisi kwanza kama wanahabari tuna play part gani kuhakikisha tuna support timu yetu ya taifa, habari zake kufika kwa umma, alafu ndio watu wengine zitafuata. Lakini tusiangushe mzigo kwa mtu mmoja mmoja, ni mzigo wetu wote wa Tanzania kuhakikisha tuna support timu yetu. Yaani timu ya taifa haitakiwi mtu apite barabarani ya kuhamasishe. Ni wewe kitandani kwako ukiamka unatakiwa ufikirie taifa langu leo linacheza, natakiwa niliombee dua, natakiwa niende uwanjani. Yaani haina option nyingine ndugu zangu. Hii ni timu yetu, tunatakiwa tuipende na tuipambanie na tuwe na wivu nayo mkubwa kwenye maendeleo yake.
Ali umeonekana kuwa na jicho.
Asanteni.
Ona tena watakwenda kuangusha point.
Huyu kaja na headline. Kaja na headline. Anataka saa atafute insert yake. Nikwambie ndugu yangu, tujiandae na mechi tarehe 19. Itakuwa mechi nzuri, mechi safi. Tuone kama utapandisha hiyo.